Nimeona pale jana, sijui juzi, kocha ameongezwa, eh?
Kaongezwa.
Kocha ameongezwa.
Sema kwa Folz.
Na taarifa wanasema hataki mwamba, hataki kung'atuka.
Kwa Folz kama mambo yataenda vizuri kama ambavyo Yanga wanataka, yani timu ikaflow, yani kama timu itaflow kama ambavyo Yanga huwa wanataka, mashabiki nazungumzia, wanataka ule mpira uchezwe, waone kina Pacome vitu vyake.
Yaani mambo gani tuambie? Kwa Folz unauona?
Sasa kama mambo yataenda vizuri kwenye huu mchezo, atakayesifiwa ni kocha msaidizi, sio Folz.
Tena. Do.
Atakayesifiwa ni kocha msaidizi kwa sababu tayari kocha msaidizi ametengenezewa mazingira fulani ya kuonekana kwamba kuna kitu fulani, kuna kitu ambacho ameenda kukiongeza kwenye kikosi.
Kwa nini?
Ukiangalia kwenye mazoezi ya Yanga hivi karibuni, mtu ambaye amekuwa anazungumza sana ni kocha msaidizi. Maelekezo mengi sana ameyatoa kocha msaidizi. Hata ukiangalia picha mnato ambazo Yanga wanaziposti kwenye ukurasa wao wa Instagram, anazungumza sana kocha msaidizi. Picha mjongeo, vile vipande vipande ambavyo wanapostiwa wachezaji wakiwa wanapiga vitu vyao mazoezini, kocha msaidizi anaonekana anatoa maelekezo mengi sana, na hii inatengeneza kwamba kuna uwezekano mkubwa sana, na bado mimi ninaamini mpaka kesho bado Folz anaondoka Yanga. Yani hicho ndicho kitu ambacho ninakiamini. Ni kwamba amefanya vizuri, hajafanya vizuri, amekuwa bora, hajawa bora, ila Yanga wana mpango wa kumuondoa na haitachukua muda mrefu kocha ataondoka. Na nimeona baadhi ya dalili kwa sababu kuna mwalimu nimemuona amefika, japokuwa haijatoka hadharani, lakini kuna mwalimu amekuja Tanzania na inawezekana Yanga wakamalizana naye sio muda mrefu. Kwa hiyo kuna dalili nyingi za kwamba kuna mtego ambao Folz ametengenezewa, yani kuna sehemu ambao anatafutwa ajae kwenye 18 ili wajue namna gani ambavyo anaweza akachomolewa, kwa sababu kuna mazingira yamekuwa magumu ya kumuondosha hivi hivi kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga still wana timu bora, wana wachezaji bora. Yani ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja wana timu bora sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia wachezaji hawa ambao wanacheza Yanga wakiwa kwenye timu zao za taifa wana perform kwenye viwango bora sana. Angalia kina Pacome wamecheza juzi kwenye timu ya Ivory Coast, muangalie Celestine Eku, muangalie Lassine Kouma kwenye timu yao ya taifa juzi wamecheza, wameperform kwa ubora. Diarra hiyo ni kawaida, hajacheza kwenye michezo hivi karibuni, lakini kwenye klabu tumemwona ubora wao. Kipindi ambacho wachezaji wa Yanga walikuwa wanaonekana wameshuka, yeye bado still alikuwa bado kwenye ubora wake ule ule. Ameibeba Yanga kwenye mchezo wa mwisho, wameshindwa kupata matokeo Mbeya City, alikuwa bora. Njoo uje watazame baadhi ya nyota ambao walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wanacheza kwenye ubora ule ule ambao tulikuwa tunaona kipindi cha nyuma kabla hazijaja hizi kelele za kwamba Yanga icheze vizuri, Yanga inacheza vibaya au nini na nini. Kwa hiyo kwenye mazingira haya sasa hivi inaonekana Yanga haichezi vizuri kwa sababu Yanga haipati matokeo mazuri, wachezaji hawaonyeshi ule udambu wao, timu haimiliki mpira kwa muda mwingi, timu inashambuliwa sana, inakoswakoswa mno. Hayo ndio mazingira ambayo watu wanaamini kwamba timu kiujumla haichezi vizuri.